Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari.
Wenye timu yao.
Team Zari bwana, wa ujio huu wa Zari Boss Lady kwao ni furaha.
Yep.
Tunaweza kusema kwamba huu ndo ugeni wao.
Yeah, kwao wenyewe ndo issue kubwa mbona wanaambiaga siku zote Zari haonekani kwenye familia ya Mama Dangote. Zari haonekani yupo karibu na Diamond, yani ndo furaha zao wanataka hicho kitu. Kwa huyu nilimuona Zari Nation aliweza kuposti jana mapema sana akasema kwamba Princess Tiffah na Prince Nillan ni mtanikuta airport na wasubiria. Na nilitaka nimuone, nilimtafuta sana. Akasema mbona sasa sikuoni? Nilitaka nimjue kwamba atakuwa airport, nimjue kama Team Zari kiboko wa timu, yani ambaye kiongozi wa Team Zari ni huyu hapa. Lakini hakuonekana airport bana pale.
Okay. Bwana, hawa Team Zari bwana, Zari Nation hapa akachukua picha ya Juma Lokole, Zari Boss Lady, Uncle Shamte na Mama Dangote wakiwa wanakula kwa pamoja pale nyumbani ambapo ni jana usiku.
Yep. Sawa. Okay.
Sasa wamekuja hapa na kuandika ujumbe mrefu kwelikweli wa kuhusiana na Juma Lokole, kwa sababu tunaelewa Juma Lokole kidogo hana historia nzuri na Zari Boss Lady, mpaka timu yake nafahamu.
Hadi timu yake nafahamu. Sawa.
Sasa Zari Nation hapo wamekuja na kuposti picha alafu na kusema kwamba nikiwaambiaga kwamba huyu mama ana roho ya dhahabu, waga mnachukulia ni utimu, kuwa anapambana tu kwa sababu mimi ni shabiki yake wa kufa na kupona. Anasema yani huyu dada mimi namnyoshea mikono juu, matusi yote ya Juma Lokole anamtukana, yani yeye wala yani hata kwamba yani anaelewa kabisa kwamba Juma Lokole ni njaa kali, anahangaika kupata ugali kupitia jina lake, kwa hiyo amuache tu ahangaike.
Okay, kwa maana yake Zari yeye anaaminigi kwamba Juma Lokole kinachofanya dada ananiongelea mimi hivyo ni shida za hapa na pale. Ndio maana pia hata kipindi kile Zari anasema kwamba mwacheni huyo house girl wa bosi wake ambao ni house girl wa Diamond alimuita, akasema njaa tu ndio inamsumbua, ndio maana anakuwa anaongea hivi. Kwa maana yake njaa kali, maana yake anajikomba komba aweze kuonekana, yani kama vile kama ni kupost Instagram kwake apate matangazo, kama ni kumuongelea ili aendelee watu kumfuatilia, vitu kama vile.
Njaa kali.
Kwa hiyo acha tu afanye, atumie tu jina langu kupata chochote. Kwa hapo unaona timu yake anasema kwamba Zari hana noma.
Zari hana noma. Kwa matusi yote ya Juma Lokole anamtukana, yani yeye wala yani anaelewa kwamba Juma ni njaa kali, anahangaika kupata tu ugali kupitia jina lake. Akaja na kusema kwamba Bizinduna kanuna huko.
Bizinduna ambao ni Wema Isaac Sepetu kwamba atakuwa amenuna.
Yaani wameangalia mango ameandika Juma Lokole, Juma Lokole, mwisho wa siku Wema Sepetu.
Kwamba Zari akiangalia hizi picha kama hizi anaona Zari yuko pale, Mama Dangote yuko pale, Juma Lokole pia na ambaye ni rafiki yake pia na Wema Sepetu yuko pale, Uncle Shamte, kwa hiyo anajisikia vibaya
Juma Lokole pia ni rafiki wa Wema.
sana. Marafiki hao.
Kwa maana yake hapo ni kama vile anaiba siri huko anapeleka kule.
Yaani hapo manake Kawema katamuuliza vipi walikuwa wanaongeaje familia pale siku ile mmekaa? Niliona naye Juma alikuwa anakuona.
Si ndio maswali ya Wema. Niliona bwana Juma Lokole amekaa.
Mlikuwa mmekaa pale nini? Zari alikuwa anaongeaje labda hakunigusia kitu chochote kuhusiana na mimi.
Zari ananiongeleaje?
Sema hawezi, walikuwa wanaongea mambo yao tu yale ya mikataba.
Yapi hayo?
Kama nini labda ma soft care zipi hizo? Hata
Bwana, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba hata Kalima Story alikuwa anafanya hivyo hivyo, yani Zari wacha abarikiwe tu. Huyu mwingine anasema kwamba ndio atazidi kubarikiwa juu ana roho mbaya sana, kwamba hana roho mbaya. Huyu mwingine anasema kwamba Zari ni another level. Anasema hapa kwamba hapa chezea, kwamba hapana chezea. Anasema hana kinyongo, ndio maana anafanikiwa. Wasa kwamba kweli kabisa ukiwa mtu huna kinyongo lazima mambo yako yakunyokee. Kwa sababu kwamba huyu dada ana roho sana, kwamba huyu dada ana roho sana. Yaani aniseme hovyo alafu baadaye nikae naye meza moja tule chakula kwa pamoja. Anasema tupige story, mimi hapana isee. Ningemwagia mchuzi wa kuku usoni, pumbavu.
Unajua kama alikuwa anakula mchuzi wa kuku. Je, kama alikuwa anakula nyama za kuchoma. Ni kuku ya kuchoma.
Sikuelewa pale Uncle Shamte inaonekana.
Okay, kwa angemwagia kwa hasira.
Huyu mwingine sasa kwamba hata mimi nisingeruhusu anisogelee kabisa, na ndio maana Mungu anamlinda sana na maadui zake, Maana toka mwaka 2014 wanapambana kumwangusha, lakini bado kasimama. Yani timu Zari huko hivi.
Wamemind sana, lakini roho za watu hazifanani. Yaani roho yako unawaza kama mimi, maana wewe una roho ya kisasi. Kuna watu ambao wameumbwa hawana roho ya kisasi ya kulipiza. Kwa hiyo mmoja wapo unaweza kusema ni Zari the Boss Lady. Kwa sababu kama Zari kaja Bongo yani kabla hajaja kipindi kile mwaka jana Disemba ile, alikuwa ameshaongewa na Juma Lokole vibaya, lakini kaja akamkumbatia Juma Lokole fresh kilo safi. Karudi Juma Lokole tena akampiga dongo na Zari akajaribu kujibujibu, Juma Lokole akaendeleza, lakini tena karudi sasa hivi kilo safi. Maana yake unaona ni mtu ambaye kidogo hana kinyongo, hana roho mbaya kusema kwamba nilipize, wewe shaka kuniongea vibaya, vitu kama vile.
Kwa kifupi tunasema yuko vizuri.
Maana yake wewe unaotamani kulipiza ni watu ambao Mungu roho yako iko hivyo. Hawezi kabadilika kwamba eti mimi si ni lazima ningefanya hivyo. Roho moyo wako, nafsi yako ndio inakutuma wewe ni mtu wa kulipiza visasi.
Huyo amesema kwamba yani hapo ndio ninaposemea mimi, huyu dada atazidi kubarikiwa, hana kinyongo. Akitoka hapo anaenda ongeza nyumba zingine. Mwenye roho mbaya anaambulia matangazo ya waganga wa kienyeji. Mkarogane vizuri.
So, nani sasa hapo Juma Lokole anaambulia matangazo ya waganga, lakini Zari akitoka hapo anaenda kuongeza bonge la mjengo mwingine, anamnunulia hata yule mdogo yule mtoto Lil Q.
Kwa sababu ana roho nzuri. Kwa sababu kwamba mimi ni timu Hamisa dam dam, ila huyu mama nimeshatambua anajielewa sana. I love Zari. Huyu hapa akasema sijui nikupe block. Zainesha kuja sijui nikupe block. Huyu hapa akaja, Huyu hapa akaja akasema kwamba usinipe please, kuna kitu nimejifunza kwenye haya maisha.
Kwa sababu kusema ni timu Hamisa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anaacha kamoja, kwamba anaacha kamoja wa kupeleka screenshot kwamba halali vipi? Vipi wale? Vipi sijui ni maana yake nini. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani Juma Lokole bwana ana moto wake personal jehanamu. Kwa hivyo kanasema kwamba exactly roho ya Mama T sio wengi wako nayo. Anasema kwamba anasamehe haraka sana. Anasema kwamba kwanza Juma Lokole sijui anajifikiria nini hapo alipo.
Lazima kidogo maswali kichwani yeye yanazunguka.
Kwa Juma Lokole.
Lazima kabisa sasa hapa hivi labda anza akasimama toka Mama Dangote. Sasa mbona Juma ananiongea sana vibaya hivyo? Lakini Zari hapo inaonekana yuko kimya fresh tu maisha yanaendelea.
Sasa kwamba beautiful with the brain. Kwanza hapendi kubishana na watu weusi wasije kumwambukiza weusi wao bure.
Kwa Zari mzungu.
Anasema kwamba hapo Juma zimemjaa, kwamba hapo Juma zimemjaa ni basi tu amejikaza, maana English yenyewe haelewi. Hadi Zari aamue kuongea naye Kiswahili. Shame on him. Kawa kama kobe mjane. Zari go mama, achana na huyo kobe. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Juma juzi tu alisema kwamba Zari hajui kuvisha watoto. Leo vipi tena yuko naye pamoja?
Maisha tu, si burudani.
Maisha yanaenda. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.